Rwanda katika uwanja wa Pele siku ya jana. Timu ya taifa ya Tanzania ilifungwa na timu ya Liechtenstein na matokeo kumalizika kwa timu yetu ya taifa kufungwa, na halikuwa jambo zuri by the way. Watu wengi walitoa maoni tofauti tofauti, lakini mwisho wa siku tumepoteza kwenye mechi ambayo hatukutarajia kwa namna yoyote, lakini mambo ya mpira yapo, uwezekano ulikuwepo, lakini hatukutarajia kwa sababu ya nafasi ya timu hiyo, au sio?
Lakini kuna tahadhari tuliirai. Nakumbuka jana nilitahadharisha nikasema kuna wakati wanasema hata benchi la Ulaya ni bora kuliko first 11 za timu nyingi Afrika. Nakumbuka nilirai kitu kama hicho. Na ukitazama kwenye kikosi cha kwanza cha Liechtenstein, Liechtenstein kama nchi hawana ligi, wana timu zao sita tu zinazoshiriki ligi ya Uswisi. Lakini pia nilirai kwa sababu hata kwenye kikosi chao cha kwanza katika hao wachezaji 11 walioanza, watano ndio starting 11 za timu tofauti tofauti pale nchini Uswisi, Ujerumani,
Ujerumani. Sasa wengi Ujerumani ligi daraja la tatu, la tatu la pili.
la tatu mpaka la nne. Lakini pia kuna wachezaji wachache ambao wanacheza pale Poland na wengine wanacheza pale Scotland. Sasa ukitazama wao katika wachezaji 11 ni watano tu ambao ni vikosi vya kwanza kwenye clubs zao kwenye hizo hizo ligi daraja la tatu la nne nchini Ujerumani. Na utofauti ni details. Mechi inaamuliwa na details. Stars wamepiga mashuti 14.
Okay.
Yani 14 ndo mashuti yale ya jumla. On target wamepiga 3. Off target 11. Wale wamepiga mashuti 4 jumla. On target 3, off target 1. Means kwa muda mwingi ambao sisi tulikuwa tunamiliki mpira kwa asilimia 59 dhidi ya 41 mpaka dakika ya 85,
Yes.
sisi tulikuwa dhaifu kuliko wao kwenye eneo la kushambulia. Hatukuwa tunashambulia vizuri wala kwa mipango yoyote ya maana. Ndio maana hushangai kuona tulikuwa tunaona timu inaenda mbele, inapiga off target nyingi. Kulikuwa na papara, kila mtu anataka kushoot, kila mtu anataka kufunga, na kila mtu alikuwa anaona hii mechi tutashinda tu. Ni swala la muda tu, ni swala la muda tu. Lakini goli walilofunga wao ni goli la mpira, linatoka kwenye uwanja wa mazoezi kabisa, kwa sababu ni kama walishaisoma kwamba Stars haina nidhamu nzuri sana kwenye ukabaji. Wote wamenogewa, wanakuja kushambulia, wanaona hii mechi inawezekana. Sasa wao walichokifanya ni kutuma ndege ikapita katikati ya Mwamnyeto na Twalibu Nuru, mtu anatokeza na kwenda kufunga goli jepesi 1-1. Si aina ya mpira ambao unaweza kumlaumu goalkeeper lakini ni loss ya moja kwa moja ambayo ilitokana na eneo la kiungo, kwa sababu kama viungo wangekuwepo kwenye eneo lao la msingi, hasa wale viungo wawili, means hii pass iliyopigwa kusingekuwa kwanza na mazingira ya kupiga hiyo pass, lakini cha pili pia central defenders wasingevutika sana kwenda kusogea kule juu, lakini walilazimika kusogea kwa sababu hakuwa na sehemu yoyote ambayo wangebaki alafu kukawa salama. Walilazimika kusogea ili kujaribu kuziba gap, na kitendo cha kwenda kujaribu kuziba gap ilikuwa ni kama wameruhusu wao kuwa wa kwanza kufungwa. Stars wamefungwa kwenye mchezo ule sio kwa sababu walizidiwa uwezo, ni kwa sababu waliipuuza tu mechi ama walichukulia kawaida. Ndio maana unaweza ukaona kadri muda ulivyokuwa unazidi kwenda ulikuwa unaona Stars kama wanacheza kawaida hivi, lakini baadaye wanavyokuja kuamka na kusema mbona kama ishakuwa mechi, muda ulishaenda na hakuwa na kitu chochote cha kuweza kujitetea. Binafsi kwenye mechi ya jana, waliotuangusha ni wachezaji kuliko mtu yeyote.
Mimi hapo kwa UPETE alipozungumza ni kwamba nianzie hapo kwenye kuwapuuza.
Yes.
Hiyo ndio sehemu mojawapo nadhani ambayo tumepoteza mchezo, kwa sababu ni kweli ukiwa unalifuatilia taifa, unajua mashabiki sio kama wachezaji. Wachezaji wana muda mwingi wa kulifuatilia taifa ambalo wanakwenda kucheza nalo, hasasa pale ambapo inakuwa ni issue ya mashindano, lazima mjue wachezaji wao, lazima mjue taifa lao.
Yeah.
Sasa ukiwa unaliangalia taifa unalikadiria lenyewe, unaambiwa kwamba taifa labda lina watu 40,000. Taifa ambalo mpira wameanza 2018, harakati za mpira wamezianza 2018, ambapo wao kwenye taifa lao walianza kuwatoa wachezaji kwenye mataifa ya karibu, na Ujerumani ni miongoni mwa sehemu ambayo wao wameegemea zaidi, kwa sababu ni watu ambao wamekuwa na mashirikiano nao kwa kipindi kikubwa sana kabla hata hawajaanza hizo harakati za mpira. Lakini unaambiwa ni taifa la sita kutoka chini kwenye zile renki za FIFA, 211 washiriki wa FIFA, wao 205.
Wao ni 205.
Sasa ukiwa unasikiliza hivyo alafu ukijisikia wewe upo 100 na unajiona kabisa hawa tunaenda kupambana nao.
Yeah.
Ukiuliza mchezaji wao mkubwa zaidi ndo hao ambapo UPETE ametoka kueleza. Kwenye ligi daraja la tatu, ligi daraja la pili ndiko walau wachezaji wao wanapatikana, walau wachezaji 7 mpaka wachezaji 5 wanatoka kwenye hayo maeneo. Nyie mkijiangalia kina Nova wamecheza mpaka UEFA, unaona tunaweza tukapangua na tukacheza vizuri tukapambana dhidi yao. Ukija kuangalia kitakwimu kutoka 2020 waliposhinda mchezo wao wa kimashindano, ukiachana mechi za kirafiki mbili ambazo wameshinda hapo katikati, mchezo wa kimashindano kwenye UEFA, mechi za kufuzu UEFA Nations, walikuwa kundi D, walishinda mchezo 2-1 ugenini. Mpaka jana walikuwa wamecheza takriban michezo 57, michezo 7 sare, michezo mingine yote wamepoteza, na sio kupoteza kwa aggregate ya goli nyingi, goli 4, 7, 8, kufungwa kwao ni kawaida.
Yeah. Yeah.
Mkijiangalia na nyie mmetoka kwenye AFCON, mtu ambaye kidogo mmemsumbua bingwa ambaye alikuwa anapambana Morocco, mmemsumbua kina Nigeria, mmetoa sare kwenye baadhi ya michezo, mnajiona hawa tunaenda tunapambana nao, tunaenda kuchukua alama tatu.
AFCON.
Lakini utofauti sivyo, wale wametoka kupambana kwenye mataifa hayo na walikuwa wanaamini kabisa sisi kila baada ya mwaka tunahitaji kusogea eneo jingine. Kwa hiyo kwenye kila mechi ambayo wanaicheza kwao ilikuwa ni kama wanaangalia namna ambavyo wanaweza wakapata sehemu ya kuanzia, na ndio maana hata ukiangalia jana wametoka wanashangilia kwa nguvu sana baada ya kupata matokeo ya ushindi. Tafsiri yake ni watu ambao walikuwa wanahitaji ushindi. Unajua kufungwa kuna kera. Yaani hata sisi utakumbuka kabla ya AFCON, unakumbuka Stars ilikuwa inafungwa sana mpaka inaenda kwenye mechi washabiki wanakuambia huyu mechi tunapoteza.
Nishapoteza.
Kwa hiyo kufungwa kuna kera.
Poteza na wale wachimba mafuta wale.
Ila Cheo, umetoa hoja nzuri sana, lakini binafsi najiuliza, unajua kule watu hawachezi mpira kwa bahati mbaya kama huku, eh?
Tunapoteza.
Yaani hiyo kama ni kweli wametumia hiyo mentality kwamba timu haina sijui ligi, sijui unanielewa, wachezaji la wastani watano, kule hawachezi mpira kwa bahati mbaya. Ni watu wanaenda academy, ni watu wamejitolea kwenye maisha yao kwamba career yao ni mpira, tofauti na huku. Kila kitu kwao kimeendelea tofauti na sisi. Kwa nini hiyo mentality ikawepo wakati huu ambao tunajua kabisa kwamba wao wako mbele yetu muda mrefu sana?
Mentality.
In fact, hawa hawapo mbele yetu, wapo nyuma yetu kwa sababu yani ukizungumza kwenye lifestyle na vitu vingi wanaweza kawa mbele kwa sababu wapo barani Ulaya.
Yaani kwenye namba ni sawa.
That is a fact.
Yaani nasemea labda miundombinu, sijui.
Lakini kimpira yani hata kiujumla tu ni ya kawaida sana, ni ya kawaida mno.
Yani hata miundombinu yao wameanza kutengeneza 2018. Yani issue za mpira wameanza kutengeneza. Mi hiyo mentality unajua kwa nini nimekwambia hivyo?
Lakini
Ni kwa sababu ya kauli ya Nova, kauli ya Miguel Gamondi.
Sawa sawa.
Wote wamesema ya kwamba walikuwa wanaona ni mechi ya kwenda kushinda na walikuwa wanaona watapata matokeo. Nova anasema kabisa yani ni kama wamelitia aibu taifa.
Taifa, yeah.
Kwa hiyo tafsiri yake ni kwamba na wachezaji walikuwa wanajua hiyo timu ni ya kawaida wachezaji.
Ni kweli.
Sasa tunaenda kucheza matokeo. Hata ukiangalia uchezaji wa kipindi cha kwanza, wanaona yani wanaenda kucheza wanajua goli tunafungwa. Kuna muda tunafunga goli. Kuna muda Kevin John amepiga mwamba akashika tu kichwa akarudi ndani, anajua hawa tunarudi tena tunakuja kufunga.
Ni swala la muda.
Kwa hiyo yani ulikuwa unaona ni watu ambao mentality yao wanaamini hawa tunaenda kuwafunga. Lakini wale jamaa ukiwaangalia namna ambavyo wanacheza, walianza kipindi cha kwanza walikuwa wameanza kulinda wakiwa wanaamini wanacheza na timu kubwa. Kwa hiyo wanalinda wakisubiri makosa ya timu ya taifa. Na hata goli ambalo sisi tumefungwa ni makosa kwenye safu ya ulinzi. Na mimi namlaumu Twalib sio kwa sababu amekosea tu, ni kwa sababu ni mchezaji ambaye anaendelea kujifunza. Experience, namna ambavyo anakosea ndivyo ambavyo anazidi kuwa bora. Kwenye transition mpira timu imetoka chini inashambulia eneo la juu. Muda ambao timu yote ambao unaenda kuishambulia mpinzani wako yupo kwenye eneo lake, haikuwa na ulazima wa kupiga mpira mrefu pinpoint kuhamisha upande kutoka upande aliokuwepo kumtafuta upande wa pili Mohamed Hussein kwenye eneo ambalo alikuwepo Faisal mbele yake, walikuwepo kina Alalahia kwenye eneo la karibu, walikuwepo kwenye viungo wa kati wa timu ya taifa, walikuwepo kwenye eneo la karibu. Hakupaswa kupigwa mpira mrefu kwenye eneo la pili wakati kwenye eneo lao la ulinzi walikuwa wamebakiwa wachezaji hao wawili. Ina maana mpira ikitokea umekatika, Mnabakia nyie wawili na wachezaji wapinzani wenu wanakuja kwenye eneo lenu. Mohamed Hussein alikuwa amesogea juu, ukiangalia upande wa pili alikuwa amesogea juu beki wake wa kulia. Kwa hiyo walibaki yeye na Bakari Mnondo Mwamnyeto. Angalia mpira ulivyopigwa mrefu, na bahati mbaya amepiga mpira mrefu na ukamzidi Mohamed Hussein. Kucontrol Mohamed Hussein akaurudisha mpira ndani kwenye eneo ambalo hakuna kiungo wetu kwenye eneo la kati. Kuna viungo wao. Amechukua mpira akaucontrol, akautuma mbele kwa sababu alikuwa anaamini Twalibu tayari kakosea. Mentality yake itakuwa ni namna gani asahihishe, sio namna gani akae kwenye eneo la ulinzi sahihi, eneo lake la asili. Kwa hiyo mpira umekuja, amekutwa kwenye eneo bovu, mchezaji ametulia, na ukiwaangalia ndo hapo tunarudi kwako sasa. Ni wachezaji wanacheza Ulaya, tayari mentality zao za kiakademi kabisa. Muangalie mchezaji wao katulia kabisa.
Yeah.
Anaenda kwenye box taratibu kama hataki kukimbia, kwa sababu anaamini mkija kwa papara mnamgonga, anatafuta penalty, anaipata. Katulia, kamwangalia Aishi, kafunga goli kwa kupress easy tu. Kwa hiyo ukiwaangalia ni watu ambao automatically wale ni watu ambao wanafundishwa mpira. Kwa sababu
Ndio hicho mimi nilichojiuliza kwa ikawa imeanza 2018, lakini cheo mchezaji wa Ulaya wachache sana wanaanza mpira kwa bahati mbaya kama huku. Yaani huku ni sawa kusikia UPETE labda alianza mpira alikuwa anauza mkaa, ghafla sio akawa anacheza ndondo, kesho sio nielewa, kafunga magoli, kachukuliwa kawa mchezaji mkubwa.
Kashinda, kafunga magoli, kawa mchezaji mkubwa.
Lakini kule ni mtoto kabisa anaandaliwa toka katika early age kuwa mchezaji mpira. Hatukuliona hilo kama kinaweza kikawa kikwazo kwetu kwenye uchezaji wa timu kama hii. Inaweza kukuadhibu japo si kwa kiwango hicho, lakini kukuadhibu inawezekana. Tukawachukuliwa kama tahadhari katika mchezo kama wa jana.
Na nafikiri sasa bahati mbaya hiyo tahadhari tulikuwa nayo sisi zaidi kuliko waliopo kwenye timu. Nakumbuka jana wakati tunazungumza nikawa nakwambia achana na demographic yao ya watu 40,000. Nchi na watu 40,000 alafu inatufunga. Nikakwambia ni mbaya sana kufungwa na hizi timu kwa sababu yeye yupo nafasi ya 205. Yeye kwake hata kupata mechi na Taifa Stars kwake ni bahati. Yaani yeye anajihesabia hivyo kwa sababu tumepishana karibu points 100, karibu alama, yani kutoka nafasi moja kama nafasi 100, tunakaribia nafasi 100. Na haijawa pale kwa bahati mbaya, wala hawajawa pale kwa bahati mbaya. Wapo pale kwa sababu wanastahili. Na ndio maana ukitazama hata ushindi wao wa mwisho 2024 dhidi ya Hong Kong walishinda bao 1-0. Hong Kong yenyewe ni wale wale tu, hawa na Hong Kong wanachopishana inawezekana ikawa ni vitu vichache sana. Yaani wanaweza kawa wanapishana vitu vichache mno. Lakini kwa nini hivyo vitu vyote vilikuwa vinajitokeza? Ni kwa sababu kila mmoja alikuwa anaingia kwenye mchezo huo akiamini hawa tunawazidi kila kitu. So very unfortunately, tahadhari tulikuwa nayo sisi ambao hatuingii uwanjani kuliko wao waliokuwa wanaingia uwanjani. Na kwangu ndio maana nasema wala sio issue ya mwalimu tena, ni issue ya mchezaji tu mmoja mmoja. Kama timu wamelitia aibu taifa kama wanavyokiri, na ni muhimu wakadeclare na wakatambua kwamba kitu walichokifanya hakiwezi kuwa accepted kwa namna yoyote. Unajua ni bahati mbaya hizi mechi zinaingia pia kwenye records. Yaani wewe unaweza ukaona ni kawaida, kwa sababu
Yeah. Na nilikuwa nataka niulize swali hapo. Stars wanapoteza nini zaidi kwenye mechi kama hii?
Na hapo UPETE tuweke vitu sawa. Kwenye FIFA kuleta mashindano kama haya, nilikuwa napitia jana nani andiko lao moja, waliandika kwamba wametengeneza mazingira ya kutengeneza ushindani wa huku chini ambako wao huwa hawakufikii sana.
Okay.
Wakaenda kuangalia namna ambavyo wanaweza wakamtengeneza mtu wa 200 na akaja kucheza na mtu wa 100 na kutengeneza ushindani, alafu akawa group wao chini, alafu mtu wa 100 na acheze na mtu wa 90 na mtu wa 90 na dhidi ya 80, yani hivyo hivyo kwenye mafungu mafungu.
Okay.
Sasa madhara yake hapo hivi, ukiwa unacheza na mtu wa 200 na wewe mtu wa 100 na, ina maana faida kubwa mtu anaenda kuikutana nayo yule mtu wa 200 na akikufunga wewe, tafsiri yake wewe hustahili kukaa kwenye hilo eneo, yeye anapanda, wewe unashuka chini. Sasa kwenye mashindano au ukitaka uthibitishe hili, mashindano haya mtu atakayeshinda anakutana na mshindi mwenzie kwenye kundi jingine, na mtu atakayepoteza anakutana na mpotezaji mwenzie kwenye kundi jingine.
Okay.
Tafsiri yake sisi kushindwa kwetu tunaenda kukutana na mtu aliyofungwa kwenye mechi ya kwanza iliyopita.
kina Rwanda.
Kwa hiyo ina maana sisi wale FIFA wametengeneza fairness. Mshindi atacheza na mshindi mwenzake, mbovu atacheza na mbovu mwenzake, wakiamini ya kwamba sisi tupo kwenye 100 na tunaweza kushinda. Kwa hiyo tutacheza na yule mtu ambaye amejitutumua chini kwenye 200 amekuja juu. Sasa ubovu wetu Tumetoka kwenye 100 ambako FIFA wanatuamini. Si tumewambia FIFA hatustahili kukaa 100. Wapandisheni wanaostahili, si tushuke eneo la chini. Kwa hiyo ina maana ni mashindano ambayo yamekaa kimtego mtego. Ni lazima sisi tutashuka tu kwa sababu tumefungwa na mtu ambaye yupo chini kabisa kwenye renki.
Saa 12:58 tunarudi kidogo baada ya dunia mpya.
Unfortunately hata
Huko hakuna mipaka na uzuri fedha ipo pia. Kampa tena. Nimefurahi kuona baadhi ya watu wengi wakiendelea kutiririka huko YouTube na kutuandikia maoni tofauti tofauti. Unajua siku za mwizi 40 ile mnazungumza tu ndo kinaenda
kuwaka.
Hewani.
Yes.
Alafu Anodi akiingia hapa kwenye power bank, hii mada ni vizuri sana aijibu.
Okay. Anodi ameshawahi kusomesha.
Sisemi hivyo, ila akiijibu itanipa furaha sana.
Sasa tuangalie kwa kocha, kwa mechi ambazo amefundisha Taifa Stars ama amecoach Taifa Stars mpaka sasa, hali ikoje kwake yeye binafsi, lakini pia hau pia kikosi chini yake kimekuwa kina progress ya aina gani, na tunarudi ama tunaendelea kusogea mbele?
Kwa Miguel Gamondi, naomba niweke sawa hii hapa.
Okay.
Bwana Miguel Angel Gamondi tangu ameichukua timu, haki ya Mungu hajashinda mchezo wote.
Mm. Okay.
Haki ya Mungu tena hajashinda mechi yoyote.
Mm. Okay.
Wallahi tena. Yani
Mbona una pia mara nyingi nyingi, shida nini?
Hemedi Morocco aliondolewa
Mm.
kwa sababu ya matokeo,
Okay.
na watu wakaja zaidi wakasema mpira haueleweki.
Mhm.
Kwa Gamondi sina uhakika sana na mpira ambao tunacheza, lakini matokeo hayapo kwa asilimia 80 mpaka 70 huko, sababu hajashinda mchezo wowote. Amesare mara mbili, poteza dhidi ya Kuwait, amepoteza dhidi ya Nigeria, amepoteza dhidi ya Morocco, hii pia ya jana akapoteza dhidi ya Liechtenstein.
Mhm.
Kwa lugha rahisi, Stars imepoteza mechi nyingi kuliko ilizo sare na haijabahatika kushinda mchezo wowote. Hizi ni takwimu nzuri sana kama unatazama tu mpira uwanjani hivi, lakini kwenye records ni miongoni mwa takwimu mbovu za hivi karibuni. Sasa nakumbuka wakati tunamuondoa Hemedi Morocco,
Yes.
ilipigwa nongwa sana. Oh, UPETE tunamtetea sana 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 sana.
Mm.
Nasema tunaweza tukawa tunakosa matokeo, lakini kwa fikra zangu tatizo la msingi la Stars wala sio mwalimu hivyo kama ambavyo labda tunataka kuaminishana.
Mm.
Tatizo la msingi la Stars ilikuwa ni mfumo wetu wa upataji wa wachezaji na kuwa na wachezaji ambao wanategemea form kuliko performance ama kuliko class. Yaani mchezaji unakuta wakati huo ndio yupo form, basi ndio huyo huyo atakayejumuishwa kwenye kikosi. Lakini ukija wale ambao wanahitajika kudeliver performance iliyo bora ndio wamekuwa wachache.
Mhm.
Kwa hiyo sijui namna gani ambavyo tunaweza tukawa tunaelekea kwenye michezo ijayo, lakini kiukweli chini ya Gamondi hatujabahatika kushinda.
Progress umeiona?
Kiuchezaji, yes.
Mm. Kuna mahali tumesogea?
Kiuchezaji timu inacheza, ina confidence. Hicho ndo kitu pekee ambacho nimekiona. Wachezaji mmoja mmoja na confidence akiwa na mpira, anajua wapi kwa kuupeleka and so whatever. Lakini kupata matokeo ya ushindi bado.
Mm. Bado.
Yaani hiyo ni kama tunashambulia tukawa hatuna tahadhari hivi.
Mhm.
Muda mwingi tunaenda tu mbele kwa sababu tunatakiwa kwenda, lakini ule mpango wa kwamba saa ngapi tunajizuia na saa ngapi tunashambulia na saa ngapi tu kwenye uzuiaji wetu huo kuna nini, nafikiri ni moja kati ya vitu ambavyo vinahitajika kutazamwa zaidi.
Novatus Dismas huyu hapa, cheo itakuja kuweka maneno baada ya Novatus akituambia kile ambacho anakiamini kutokea huko Kigali, Rwanda. Lakini Novatus, tuambie, mmeridhika na hichi ambacho mmekipata baada ya mchezo wa kwanza?
Namshukuru Mwenyezi Mungu, mchezo umemaliza salama. Hilo ndo kubwa ambalo naweza nikasema, lakini kwetu sisi tumechukulia ni kama aibu kwa sababu unaweza kuona kuanzia mwanzo wa mchezo mpaka mwisho wa mchezo tumeweza kudominate mchezo, tumeweza kucreate nafasi kipindi cha kwanza, nafikiri ilikuwa nafasi nyingi zaidi ya kipindi cha pili. Nafikiri ilikuwa ni uelewa wa umuhimu wa mechi na utayari wa wachezaji. Nafikiri tulikuwa slow kipindi tunaanza, kipindi cha pili tumekuja kushtuka baada ya kufungwa goli, na nafikiri hii inatokana na kutokuwa tayari na mpinzani, kwa sababu tulihisi kama ni mpinzani ambaye tunaweza kucheza naye na tukamfunga vile ambavyo tunaweza, lakini baadaye nafikiri tumeona imeweza kubadilika na tumeweza kupoteza mchezo. Kwa hiyo ni kitu ambacho hamna mchezaji ambaye amekipokea vizuri, na kwetu sisi tumechukulia kama aibu, na sidhani kama tunaweza tukaongea kitu kingine zaidi ya kusema kwamba tutaendelea kufanya marekebisho kwa vile ambavyo tumevifanya leo, ambavyo tumevikosea, na yale mazuri tutafanyia kazi zaidi.
Yes. Tunaendelea na stories za hapa ndani. Novatus anazungumza, ukisikia anavyozungumza ni kama ana reflect kile ambacho tumekizungumza hapa ndani. Ni aibu kwamba Stars kufungwa na timu ya aina hiyo, lakini pia kupoteza kwenye mashindano ya aina hiyo. Kiukweli ni aibu sana. Hata mimi pia na rate mashindano ya aina hiyo, naona hayakuwa na userious wa hali ya juu ama ushindani wa hali ya juu wa kutufanya sisi labda tuhangaike vya kutosha.
Hangaike,
Ilikuwa ni kuandaa timu vizuri, kama kuna pressure kama AFCON kwamba ukitolewa basi ni aibu ama ni totally kwamba ni mmelose kama taifa.
Kama kuna pressure sijui
Lakini hii ni aibu, ni mashindano ambayo ukilose yanakutia aibu.
Kwa sababu ni mashindano ambayo yanakupa nafasi ya kupata game ngumu ukiwa unashinda, ila yanakupa game nyepesi ukiwa unafungwa. Alafu pili ni mashindano ambayo yanashirikisha mataifa ambayo ni madogo, yani nyie ni wakubwa.
Sawa sawa.
Mfano pale ukiangalia hapo ni sisi na Kenya nadhani ndo ambao tupo kwenye viwango vya juu kabisa, tofauti na mataifa mengine yote ambayo yanashiriki. Na kumbuka ya kwamba pia tulikuwa na kikosi kikubwa sana cha wachezaji wengi wazuri ambao asilimia kubwa ni first 11 ya timu yetu ya taifa. Kwa hiyo kivyovyote vile tulikuwa na uhitaji wa kuweza kupata matokeo. Nadhani pia kuna kauli moja aliongea Ali jana, akasema kwamba ukiwarudisha wachezaji baada ya kusoma SMS, kusikia maoni ya watu mashabiki huko mtandaoni, ukawarudisha ukasema nendeni kachezeni tena hii mechi, unaweza kukuta wanashinda hiyo mechi.
Wanaweza karudi kwa nidhamu na heshima ya hali ya juu.
Sasa hiyo ni moja ya vitu ambavyo vinakuonyesha ya kwamba watu walikuwa wameipotezea mechi, na hii huwa haitokei kwa bahati mbaya. Hata ukiwa unaangalia mfano hata watu wanaocheza mechi za mtaani hivi, mkiwa mnaenda kucheza mechi alafu mnasikia watu mnaenda kucheza nao ni wa kawaida, hata nyie uingiaji wenu kwenda kucheza mtacheza normal tu, mnajua hawa tunawafunga. Lakini mnaenda kucheza na timu ngumu, mnasimuliwa fulani sijui yupo hivi nini na nini, mtaingia pale mkiwa na mentality ya kwamba tunaenda kushindana na mshindani kwenu.
Sawa sawa.
Hata kwenye maisha ya kawaida, mtu ukiwa unaenda kushindana na mtu, lazima tu ukipima mtu, ukimuona mtu mwembamba yupo ovyo ovyo, unasema huyu nampiga huyu. Lakini mnaanza kupambana, ukuta mbona ana ngumi heavy, unaanza kubadilisha na wewe kubadilika, na mwisho wa siku unaenda kupata kitu kingine cha ziada. Kwa hiyo mimi ninachokiamini ni kwamba Gamondi ni kweli matokeo yake ni mabovu, lakini kuna namna ambayo Stars ilikuwa imetupa mwanga wa kuona kwamba tunakoelekea ni kuzuri. Ukiangalia mechi ambayo tumecheza AFCON zilikuwa zinavutia. Kuna kiasi hadi unacheza na Morocco, Morocco kiasi cha kwamba unatoka pale unaanza Morocco anajiuliza imekuwaje nimepata goli moja hivi la shida kiasi hiki. Mnacheza na Nigeria, mechi ngumu kabisa, Stars anatoa game ngumu. Nigeria amekuja kucheza mechi nyingine zilizofuata, kashinda tena normal tu, kakutana na mpinzani na anashinda. Kwa hiyo ni vitu ambavyo ukiwa unaviangalia unaona kabisa kuna kitu kipi ambacho wachezaji wanaonekana, lakini ndo ile ile ya kipindi kile tunarudi. Kocha mpya kwenye timu mpya, wachezaji huwa wanakuwa wapya.
New coach syndrome.
Lakini wakianza kumzoea mwalimu tu, haya sasa yule ambaye mlikuwa mnamuona zamani mnamuona sasa ule uhalisia wake wa zamani mnaanza kuuona upya kwenye kile ambacho mlikuwa mnakitarajia kitakuwa kipya.
Saa 1 dakika 22, kumbuka kushiriki. Cheo, ni wakati wako wa kupiga simu.
Yes.
Kwa